Basi Omari alipofika Dar es Salaam, ndipo baada ya kuzungumza na baba yake kwa simu na kumweleza, akaona bora aende na kumtambulisha anti yake kuwa baba na mama wamekwisha mtafutia mke. Omari alianza kuzungumza na anti yake. Anti, na jambo la kukwambia, na najua umemzoea sana Husna, huwa anakuja hapa, lakini kiukweli katika fikra zangu sikuwaza mimi kuoa mwanamke wa Dar es Salaam. Na nilivyofika kule kuwatembelea baba na mama, wamenitafutia mke, hivyo wiki ijayo natakiwa nikafunge ndoa ya kimila kule nirudi naye, na kwa sasa nimeshapata pesa na nataka nipange chumba, ingawa pesa zingine amenishikia Husna. Nitaenda nitamwambia bila yeye kujua, atanipa. Nitapanga chumba, wiki ijayo naenda nachukua mke na rudi naye Dar es Salaam. Omari mwanangu, kweli unachosema, hata mimi nilitaka kukwambia mwanamke ukitaka kuoa ukaoe kijijini, lakini mbona Husna ana tabia nzuri tu, kwa nini umwache? Lakini ukiachana na hivyo, Husna amekuzoea wewe, unadhani unaweza ukamwacha hivi kiwepesi wepesi? Omari mwanangu, angalia, angalia sana tena, uangalie hasa, kwa sababu si swala la kawaida hilo mwanangu, unanielewa eh? Sio swala la kawaida kabisa kabisa. Ni kweli shangazi, lakini hakuna namna, inabidi mimi nioe na wiki ijayo naende kufunga ndoa tu. Lakini sawa, kwa sababu ni mke mwema utampata kutoka kijijini, ni vizuri zaidi. Basi ngoja tujiandae andae hapa na mimi niende, lakini Husna sijui tumdanganye vipi. Tusimwambie sijui kama tunasafiri au tumwambie kuna tatizo ili abaki hapa asitupigie pigie sana simu ili tumalize shughuli. Kija hapa tafute chumba kabisa, ila uondoke mtaa huu, uondoke kabisa, ukapange Magomeni hapa Manzese hapa, watu watakuona mbaya, kwa sababu kila mtu anajua mahusiano yako. Sawa, nimekuelewa anti. Basi ngoja niende kwa Hussein kwanza, kwa sababu tangu nirudi sijakutana naye. Haina shida, mimi nipo hapa. Naenda kwa Hussein halafu baadaye nampitia Husna akanipa ile pesa, halafu nitarudi nitakupa jibu shangazi, sawa? Hamna shida mwanangu, wewe nenda tu. Ndipo Omari alipoanza kushika njia na kuelekea kwa rafiki yake Hussein. Mara tu alipofika kwa Hussein, alimkuta Hussein yuko nje kwao na kuanza kufanya naye mazungumzo. Ah, Hussein vipi mwanangu? Ah, Omari. Safi mwanangu, inakuwaje? Poa mwanangu. Da. Nimekwenda kuona wazazi rafiki yangu hadi raha. Naona umepata baraka zote. Da, safi sana, safi sana mwanangu. Niambie bi mkubwa anaendeleaje? Ah, bi mkubwa bwana hajambo, baba na jambo, fresh kabisa. Ila sasa sikupata muda wa kuongea na simu. Unajua kule network inasumbua, sikuweza tena kuwapa simu wasalimiane na wewe, lakini hope kwamba niliongea nao kila kitu, akasema da, huyo rafiki mwema na wamekupa bless zote mwanangu. Yaani da, poa. Safi sana. Da, Husna bwana ndio alikuwa ananisumbua hapa. Mbona rafiki yako arudi? Mbona rafiki yako arudi? Mbona nikamwambia da, hii mambo gani sasa, huyu atarudi. Hivyo sasa hivi hapa inabidi mpigie simu mwambie kama upo hapa ili aje mara moja kuone, maana da hayuko sawa kwa kweli. Basi poa, hamna shida. Hamna shida mwanangu, mimi nimekuelewa. Hakuna shida yoyote. Ngoja nimpigie hapa. Halo baby. Uko wapi? Omari jamani, mpenzi wangu, umesharudi? Niko kwa Hussein hapa, uje hapa kwa Hussein. Nakuja sasa hivi, nachukua pikipiki nakumbe nachukua Husna hapo kwa kuchukua pikipiki, tembea tu mpenzi wangu.
Basi poa, natembea nakuja sasa hivi. Naomba unisubiri hapo Omari, nimekumisi Omari jamani. Mpenzi wangu nimekumisi, naomba nisubiri. Sawa, mimi nakusubiri hapo kwa Hussein. Poa, naenda kukoga kabisa. Nakoga kabisa, nisubiri kama dakika 20 hivi, 30 nitakuwa nishafika. Nakoga kabisa na mwaga dada, nakuja uko sawa. Hamna shida. Ndipo Husna alipoelekea kuchukua maji ya kuoga na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kumwona mpenzi wake aliyesafiri Omari, ili apate utulivu wa moyo wake. Maisha yalikuwa mazito kweli kweli. Basi Omari alianza kumhadisia Hussein rafiki yake kipenzi kuhusu maamuzi ya baba na mama pamoja na ya kwake. Hussein rafiki yangu, nikwambie kitu bwana. Mimi nilikwenda kule kwa baba, lakini kule bwana wamenitafutia mke. Haina sababu ya kukuficha ndugu yangu. Wamenitafutia mke na kinachofuata hapa ni mimi wiki ijayo naenda kuoa, na naomba wewe uwepo rafiki yangu. Naomba unibless, hata usipokuwepo basi naomba unibless ili mimi nikaoe, kwa sababu mama kamchagua huyo binti mzuri babu. Unapomwona kama Husna hivi. Maana ni mzuri hatari. Alafu sasa washamba, tunajua mtu wa kijijini anakuwa mtulivu na nini. Kwa hiyo mama kanichagulia, baba kanichagulia na mimi fresh. Umeona? Kwa sababu kama nilivyokuambia rafiki yangu Hussein, mimi mwanamke wa Dar es Salaam kuoa sio kweli, siwezi kuoa kwa kweli, lazima nikwambie ukweli. Kwa hiyo katika hilo bwana, naomba unibless rafiki yangu, usinikasirikie. Naomba wewe ni bless, mimi niende zangu nikafanye mambo. Sawa, mimi nimekuelewa, nimekuelewa tu. Omari, usijali, hayo mambo ya kawaida tu. Ila da, Husna sijui tutamweka wapi rafiki yangu. Nimemzoea sana shemeji yangu, lakini da, poa. Unajua nikwambie kitu. Anti pia nishampanga. Kanambia niame hapa nikahamia Magomeni, nipange chumba, mke wangu nikija naye nikakaa naye Magomeni. Swala la Husna huyo, wewe achana naye bwana. Mwenye atavumilia vumilia, maumivu yataisha tu, au unasemaje? Kweli, lakini da inauma. Ingelikuwa wewe ungefanyaje kwa mfano? Kweli unachosema, lakini sasa ndio hivyo, mimi Dar es Salaam siwezi kuoa mke. Amini nakwambia. Basi poa, poa, nimekuelewa. Husna huyo umemwona anakuja, leo amependeza leo bibi wangu katia vitu au kwa sababu kanimisi. Ndo ujue sasa, wewe unasema tu ndoa ndoa, angalia mtu huyo, usije ukampoteza. Mtu muhimu sana huyo, anakusupport, ana mambo mengi na nini. Basi tuache bwana, sijui kama tuna discuss hayo tena. Wow, Omari. Omari mpenzi wangu. Huseni, nakuomba jambo moja, fumba macho kwanza ni mchumo mchumba wangu. Unajua sijamuona muda. Hamna shida, mimi nafumba macho. Dakika ngapi shemeji? Naomba dakika 2, nataka nimchumu na nimchumu tena na nimkumbatie. Okay, anyway, mimi nafumba macho. Hapo ndipo Husna alipoanza kumchumu Hussein kwa mabusu, alipoanza kumchumu Omari kwa mabusu moto moto, mabusu ambayo yalikuwa ya mahaba kweli kweli, mabusu ambayo mazito, na kumkumbatia na kumwambia kwamba da, nimekumisi mpenzi wangu. Kumisi sana mpenzi, kumisi sana Omari, nimekumisi hasa hasa. Unajua hizi siku chache ulizokaa huko, da. Weacha. Bwana Hussein, naomba nikuache na mchukua mpenzi wangu, nataka tukaenjoy leo. Nataka tukale chakula chetu huko kwa dada, alafu dada ayupo leo, nataka nimpe na cha ale, alafu ale tena. Wow. Leo Omari anatakiwa akale alafu ale tena eh? Okay, shemeji fresh, mimi nimekuelewa. Ndio hivyo nakwambia. Omari leo, dada leo hayupo. Natakiwa uende nyumbani kwangu leo kwa dada ukare alafu ule tena. Aya bwana. Hussein, mimi ngoja nikuache bwana. Ngoja niende, ila shangazi nitamtumia message asiniwekee chakula, alafu mimi leo sirudi. Ndipo Omari na mpenzi wake Husna wakaelekea mpaka ambapo Husna anapoishi. Walipofika pale, kama ilivyo ada, Husna Ni binti mmoja mtiifu sana. Akaanza kutengeneza chakula kizuri sana, kitamu na chenye ladha. Ndipo akamchukua mpenzi wake Husna, huyo mpenzi wake Omari, na kuanza kumlisha wakiwa wawili, kwani siku hiyo dada yake alikuwa amesafiri. Husna alionyesha mahaba ya kumlisha Omari. Wakala chakula hiko kwa raha zao, wakala kwa raha nzuri kabisa. Basi Husna akamkumbatia Omari huku akimlisha kama mtoto mdogo. Omari alifurahi sana, lakini ndani ya fikra zake akawa anafikiria sasa, kwa mahaba haya namwachaje huyu mtu, itakuwaje? Lakini Omari akapiga moyo konde akasema, ah, potelea mbali, kwa kuwa maji yakishamwagika hayazoreki. Omari akapewa chakula na akapewa chakula kingine cha usiku, akala vizuri kabisa. Alipomaliza Omari, palipofika asubuhi, Omari akamuaga mpenzi wake. Husna, mimi naona kifua kinauma kidogo, samahani, nataka nikoe. Usijali, nikoelee mimi tu. Wewe unakoa? Haya, hauko baridi Morogoro huko? Ni kweli, lakini sio sana hivyo. Sasa hivi kumeanza kuwa na joto joto, lakini kule si unajua milimani baridi kawaida, alafu mimi nimekulia kule, ni swala la kawaida sana. Basi mpenzi wangu, nikwambie kitu, eh? Mimi wiki ijayo pia nataka kwenda kwa bibi huko kijijini. Nataka niende huko kamwone. Kwa hiyo nadhani wiki hii tutatoka na dada, tutaenda zetu huko kwenye site yake. Tukishatoka huko tutaelekea huko. Ndio maana leo nimekupa mpenzi moto moto, mpenzi wangu, ila tutawasiliana kwa bibi huko. Mimi nitakaa wiki tu, wala usijali, alafu nitarudi, sawa? Omari akafurahi sana kusikia hivyo, kwani akajua huu ndio upenyo sasa wa mimi kwenda kuoa. Ni jambo jema kabisa kwangu, kwa sababu anawaza na kuona kwamba Husna akiondoka kwake ni fursa kubwa kabisa ya yeye kupata ndoa. Ah, hakuna shida, nimekusikia mpenzi, hamna shida, mimi nitakubless. Na sasa kile kiakiba chetu kilichokuwa naweka weka kile, naomba zimefika shilingi ngapi? Zile zimefika kama 1,800,000. Okay, sawa. Sasa chukua 400,000 alafu nipe 1,400,000, kwa sababu kule mama bwana nimekwenda, lakini mama kule mashamba bwana sasa hivi nguvu ya kulima hana, na baba pia anaumwaumwa. Kwa hiyo nachotaka kwenda kule kufanya ni kwamba nitaenda kule tawarimishia, nataka niende kama siku 3 hivi. Wakati wewe unaenda huko safari yako, mimi naenda kule kama siku 3. Kazini nimeshaga. Shaenda kule, nataka niwarimishie kule, niwaweke vizuri hizo siku 3, nawaite watu kwa ajili ya kulima na nini na nini, kuweka mambo sawa, alafu narudi faster, sawa? Lakini pia nataka nikapange Magomeni, kwa sababu pale kwa shangazi tena sitaki tena niendelee kukaa. Ukizingatia pia mshahara wangu pia utanisaidia, then tutakaa mimi nawe tutapanga mambo mazuri zaidi. Lakini ngoja kwanza niende Magomeni nikaishi huko, alafu hapa nitakuja na dada ili tujuane na nini, mambo mengine tutapanga mpenzi wangu, sawa? Sawa, nimekusikia mpenzi wangu. Nitafurahi uje kutoa barua hapa kwa dada, sawa? Ili na wajomba pia niwaambie, ili kama vipi mambo yakae sawa, si ndivyo? Ni kweli, inabidi tufanye hivyo. Omari anaongea maneno hayo, kumbe anamlamba kisogo. Da, yani anampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Maskini ya Mungu, Husna hajui chochote kinachoendelea. Kwa kweli ni mtihani. Mtihani umekuwa mkubwa sana kwa upande wake. Lakini usilolijua ni kama usiku wa kiza. Basi siku ikafika, Omari akaondoka na pesa ile, na wakati huo Husna akaondoka safari yake kama ilivyo kawaida. Husna akaondoka na dada yake kwenye safari ambayo wao wameipanga, na vivyo hivyo Omari ameondoka Morogoro kwa ajili ya ndoa. Omari alifika Morogoro na ndoa ikafanyika na sherehe ikawa kubwa sana.
Ya kimila. Omari amemwoa mtoto ajulikanaye kwa jina la Mariam, mtoto mzuri, mtoto mrembo sana sana kabisa, mtoto ambaye kwa kweli ana mvuto, mtoto wa kijijini lakini mwenye shepu lake, mtoto wa kijijini mwenye sura yake, mtoto wa kijijini mwenye kila kitu chake. Basi Omari akarudi zake baada ya ndoa hiyo, akarudi zake Dar es Salaam na mke wake huyo ajulikanaye kwa jina la Mariam. Ndipo Omari alipokwenda kupanga Magomeni kama vile ambavyo alipanga kabla. Sherehe ilifana huko. Omari akaenda zake kupanga Magomeni na kuanza maisha yake mapya Magomeni na mke wake ajulikanaye kwa jina la Mariam. Mapenzi yalikuwa ni moto moto baina ya Omari na Mariam. Omari alikuwa mapenzi mahaba moto moto na Mariam. Wakati huo alipofika tu ndipo ilibaki kama siku 3 ama 4 hivi, siku ambazo Husna anatakiwa arudi Dar es Salaam, na wakati huo Husna ajui lolote linaloendelea, kana kwamba Omari ameoa, ajui chochote, kwa sababu kila siku anawasiliana na Omari na anajua tu Omari amekwenda kuelimishia wazazi wake, lakini Husna ajui lolote kuhusu hilo. Lakini Omari amerudi Dar es Salaam na ameanza kukaa saba ya kwanza na mkewe ajulikanaye kwa jina la Mariam. Nini kitafata baada ya Husna kujua kwamba Omari ameoa? Na je, atafanya nini? Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zangu. Lakini pia usikose kutazama sehemu ya pili ama kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi hii inayomuhusu Omari. Hii ni zaidi ya maumivu, more than pain. Kitu gani kitafata huko baada ya Husna kujua kwamba Omari ameoa kutoka kijijini? Nini kitafata? Na je, Omari amepata mke sahihi? Mimi na wewe hatujui, lakini naomba usikose kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya pili, ndipo utajua nini Husna alifanya baada ya kujua Omari ameoa na nini Omari amefanya baada ya Husna kugundua Omari ameoa. Hayo ndo maisha ya mapenzi. Mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza, ni zaidi ya maumivu. More than pain, ni zaidi ya maumivu. Usikose kutazama sehemu ya pili. Karibu sana. Mimi ni Mr. Mengi aka Kisiki, na hii ni Mengi Simulizi, na mtunzi wako ni Mr. Mengi. Karibu.